رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji, mahali popote unapoendelea kutusikiliza, na karibu kwa kipindi maalum Hidaya ya Ramadhani. Kipindi hiki ni sehemu ya 11 na sehemu ya mwisho ya mfululizo wa vipindi Hidaya ya Ramadhani. Sasa tumsikilize Shariff Aidarus Mzee Mwenye akizungumzia kuhusu vipi tutauaga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ndugu wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake tukutana tena kwa mara nyingine na nyinyi kwa mazungumzo mengine. Leo mazungumzo yangu na nyinyi ndugu wapendwa ni kuhusu kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kabla sijainua hatua kuzungumza lolote katika mada hii, ningependa kutanguliza neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linalotwambia: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mumefaradhiwa, mumeandikiwa nyinyi faradhi ya kufunga ya saumu kama vile walivyofaradhiwa umma uliokuweko kabla yenu, ili mupate kuwa na takwa. Ndugu wasikilizaji, sisi tuko katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila mmoja katika sisi ana masikitiko, ana na huzuni kwa kuondokewa na mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa baraka. Hata misikiti na miswahafu na tasbihi na barabara zina huzuni. Ni karibu sana misikiti itaanza kupungua wenye kuswali. Ni karibu sana swala za usiku na mataa yanayowaka katika misikiti yataondoka. Ni karibu sana misahafu itafungwa irudishwe kwenye makabati. Ni karibu sana tasbihi zitawekwa katika madro. Ni karibu sana barabara usiku zitakuwa kete. Hata yale ya upuzi ambayo twasikitishwa kwa sisi Waislamu ndiyo tunaoyapa muhimu katika mwezi huu mtukufu, nayo pia yatasikitika, nayo pia yana huzuni. Karata zitawatwa, mabao tofauti mbalimbali tunaoyatoa badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu katika mwezi huu, ikawa tutaufanya ni mwezi wa matezo, ni mwezi wa mashindano. Pia mabao haya na karata hizi zina huzuni. Lakini mbali na huzuni, mbali na masikitiko yetu mbele ya kuuaga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huwa yataka sisi tujifahamishe, ikiwa hatufahamu, kwamba sisi tunapouaga mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuuagi mwezi wa Ramadhani, bali twajiaga sisi wenyewe nafsi zetu. Mwezi wa Ramadhani hauishi wala haumaliziki, bali wapiga dori na mzunguko utaturudia kila mwaka na kila baada ya miezi 11. Lakini suala Ni sisi binadamu, je, tutaufikia huo mgine utakapokuja? Hapa ndipo tunapotakikana tujifahamishe au tufahamu kwamba sisi tunapouaga mwezi wa Ramadhani hatuuagi mwezi wa Ramadhani, bali twajiaga nafsi zetu, kwa sababu umri wetu ndio unaomalizika. Kila tukipitiwa na Ramadhani twapunguza na twakurubia kaburi, na hatuna hakika wala hatujui kwamba je, tutasikilia katika Ramadhani nyingine au tutakuweko chini ya mtanga. Kwa hivyo wakati tunapouaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, huwa sisi twataka tufanye moya katika mawili. Ima tujipe hongera nafsi zetu na tujipe mkono sisi wenyewe kabla ya kupoa na watu na kabla ya kuwapa watu, tujipe hongera nafsi zetu ikiwa sisi tulikuwa ni katika wale ambao kwamba waliafikiwa kuufunga mwezi huu wa Ramadhani, waliafikiwa kusimama katika masiku yake kwa kuswali, waliafikiwa kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Au tujipe mkono wa taazia na wapole ikiwa sisi tulikuwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni katika miongoni mwa wale ambao kwamba walizitii nafsi zao na wakapoteza nyakati zao katika maasia au katika shahawati au katika mambo ambayo kwamba ni ya kipuzi, ikawa nyakati za Ramadhani tukufu zote zitatupitia kwenye mambo yasiokuwa na msingi, ikawa tutakuwa mbali na maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii hali ya pili ni hali mbovu, ndugu zangu wasikilizaji, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake anena, fa inna shaqiya man hurima ghufranullahi fi hadha ash-shahr, hakika mtu muovu ni ule ambaye kwamba amekoseshwa maghfira ya Mwenyezi Mungu katika mwezi hunu, kwa sababu hakuna mwezi, hakuna wakati, hakuna kipindi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametoa nafasi kubwa na chance kubwa za kuwasamehe waja wake na kuwasahilishia ndia za kuomba maghfira kama mwezi wa Ramadhani. Na ikiwa wewe utapitiwa na mwezi wa Ramadhani uwe umekosa maghfira ya Mwenyezi Mungu, basi ni mtu muovu sana, kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, fa inna shaqiya man hurima ghufranullahi fi hadha ash-shahr, mtu muovu sana ni ule aliokosa maghfira ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa sisi twataka kuuaga mwezi wa Ramadhani na twataka kuelewa ni nini tunachotakikana tukifanye, itafaa sisi tujiulize mambo mawili. Kwanza tujiulize ni nini maana ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili tujiulize tuna jukumu gani baada ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wasikilizaji, nikianza na suala la kwanza, ni nini maana ya kuaga mwezi wa Ramadhani? Neno la kuaga lamaanisha kuepukana na kupambanukana na kuwa mbali na mtu au kitu kinachotarajiwa kurudi au kisichotarajiwa kurudi tena. Na ule anayewaga huwa uko katika hali ya kungoja, ikiwa kuna matarajio ya kurudi ule aliyewagwa, akawa yuwamgoja tu akiwa katika hali ya huzuni na kusikitika na kukonda na kadhalika. Hii ndiyo maana ya neno la kuwaga. Wakati tunaponena twawaga, yani twapambanukana na mtu, twaepukana naye, enda mbali, hatuonani naye, sawa sawa ikiwa atarudi au harudi tena. Na sisi tunayemuaga tukawa tutabaki na huzuni na masikitiko, tukiwa tutarajia atarudi au harudi. Ikiwa hii ndiyo maana ya kuaga, je, wakati tunapouaga mwezi mtukufu wa Ramadhani yamaanisha maana haya? Yani yamaanisha ni kwamba sisi twaepukana na mwezi wa Ramadhani, utwenda mbali na mwezi wa Ramadhani, na twautarajia utarudi, na tutabaki baada ya kuuaga katika hali ya kuhuzunika na kulia na kusikitika na kukumbuka. Ukiingia wakati wa kufuturu magharibi, tukawa twakumbuka, saa hizi tulikuwa tuketizie hula.
Ukiingia wakati wa kwenda madarasani twakumbuka sasa hivi tuko darasani. Ukiingia wakati wa kusoma Qur'ani twakumbuka sasa hivi tuko kwenye Qur'ani. Na wale watezao, ukiingia wakati wa keram wakakumbuka keram, wakati wa karata wakakumbuka karata. Je, hii ndiyo maana ya kuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani? La, sio kabisa. Ikiwa sio, kwa hivyo ni nini maana ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapa ndipo napenda ndugu zangu wasikilizaji munipulike kwa uzuri. Mwezi wa Ramadhani ni zamani, ni wakati, na wakati kama wakati hauna tofauti na mwingine. Mwezi wa Ramadhani kama wakati hauna tofauti na mwezi wa Shabani na mwezi wa mfungo kwanza. Siku ya Jumamosi kama wakati haina tofauti na siku ya Juma. Kwa hivyo hakuna maana yoyote wakati unaponena wewe wauaga wakati, kwa sababu ule wakati unaouaga waja kuingia kwenye wakati kama ule hauna tofauti. Haina maana unene wewe na iaga siku filhali wangia kwenye siku kama ile ina masaa 24 yatoka yua kama ilivyotoka siku ile, latwa yua kama lilivyokutwa siku ile, masaa yake ni 24 kama ilivyokuwa siku kama ile. Kwa hivyo huwa hakuna tofauti yoyote, wala hakuna maana ya kuaga wala ya kukosa wala ya kuepukana. Kwa hivyo sisi tunapouaga mwezi wa Ramadhani hatuuagi kama zama au kama wakati, bali twauaga mwezi wa Ramadhani kwa sababu wakati wake huu utukuzie mambo mema, mambo yanayostahiki kuagwa, mambo ambayo kwamba ni mazito ndiyo yakaufanya na wakati ukawa mzito. Mpaka Bwana Mtume katika hutuba yake akanena ni zamani bora, masaa yake ni bora kuliko masaa mengine, usiku wake ni bora kuliko masiku mengine, si kwa sababu ya zama, bali ni kwa sababu yaliyomo ndani. Ni nini kiliomo ndani tunachokiaga? Ikiwa hatuagi wakati, kwa sababu hakuna maana ya kuaga wakati, bali twakiaga kilioko ndani ya wakati ndicho kinachokosekana, kikawa hakiko katika wakati mwingine. Kilioko mwezi wa Ramadhani hakiko katika mwezi wa mfungo kwanza. Ndipo tunapouaga mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hatutokipata tena kile kilioko ndani, sio hatutaupata tena wakati. Ni nini kilioko ndani? Ni ile aya niliyoanza nayo. Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni ile faradhi alotufaradhia Mungu tunaoiita saumu, kufunga, ambao yapatikana katika mwezi kama hunu. Ibada hii ukitoka mwezi kama hunu hai tena mpaka mwezi mwingine utakapokuwa wa Ramadhani, twaiaga hii saumu. Kwa hivyo tunachokiaga ni saumu, lakini kuiaga saumu yamaanisha kusikitika, yamaanisha kuhuzunika, yamaanisha kitu gani? Ni nini maana ya kuiaga saumu? Kuiaga saumu twaiaga ibada tukufu, twaiaga madrasa ya mafundisho, twakiaga kituo cha malezi cha kuzilea nafsi zetu. Kwa hivyo kuiaga saumu yamaanisha ni kufahamu vizuri wewe kuondoka kwako kwenye saumu na kuingia kwako kwenye kula, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuletea kipindi hiki cha siku 30 ufunge. Unapotoka kwenye kipindi hiki waingia kwenye steji nyingine ya maisha yako. Kwa hivyo kuaga steji hii na kuingia kwenye steji nyingine yamaanisha wewe kuelewa watoka wapi na waondoka wapi na umebeba nini unapoondoka na wenda nacho wapi na watakikana ukitumie vipi. Sasa hapa itatubidi sisi kabla ya kujua tutaiaga saumu vipi, kwanza tuielewe saumu ni nini tulikuwa tukiifunga katika mwezi wa Ramadhani. Saumu yamaanisha kudhihirisha uja wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, kudhihirisha utiifu wetu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya saumu unapoifanya yashughulikia kila kiungo na kila sehemu ya mwili wako katika kuitekeleza ibada kama hii, mpaka zile halaya zako, cells zako zashughulika katika kutekeleza ibada kama hii. Ni ibada ambayo kwamba imekutanganya kutoka unyee mpaka unyaa wako. Saumu yamaanisha kujilea.
Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa atubainishia matunda ya saumu, malengo ya saumu, akitwambia kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa saumu. Kwa nini tumefaradhiwa saumu? Yatakikana itufikishe wapi? Tuketi na ndatu, tuketi na kiu tu, hii ndio natija? La, la'allakum tattaqun, kwa sababu saumu itawafikisha kwenye takwa. Nini maana ya takwa? Takwa ni kuwa na kinga, takwa ni kuwa na uamuzi. Wakati unapotaka kuepuka jambo ukaliepuka, na unapotaka kulifanya jambo ukalifanya. Saumu ya kufikisha mahali hapo. Vipi ya kufikisha? Kwa sababu wewe unapofunga wajiepusha na zitu ambazo kwamba ni halali kwa Mwenyezi Mungu, wajiepusha na zitu ambazo kwamba ni mubah kwako wewe. Chakula kiko mbele ya macho yako, ni halali kula kile chakula katika ahkamu za Mwenyezi Mungu. Maji yako mbele ya macho yako, ni halali kunywa yale maji. Mkeo uko mbele ya macho yako, ni halali mkeo, lakini wamuepuka, wayaepuka maji, wakiepuka chakula tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka ukiepuke. Sasa hii practice unayoifanya ya kujizoezesha nafsi yako kuepuka yanayofaa na ya halali, yaipa nguvu irada yako, kituo cha uamuzi katika nafsi yako, kwamba ikiwa ni maasia itakuwa ni rahisi zaidi kuepuka, na hapo ndipo utakuwa umefika kwenye takwa. Na ndiyo Mwenyezi Mungu akatwambia la'allakum tattaqun. Saumu ya kuhisisha mambo ambayo kwamba ukielezewa huwezi kuyafahamu kwa maelezo, kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kumbukeni kwa hii ndaa yenu mnaoketi nayo katika mtana wa Ramadhani na kiu yenu, kumbukeni ndaa na kiu ya siku ya Kiyama. Pengine habari za aya tu za Qur'ani na hadithi hazitoshi kuwaonesha uzito wa maukifu yatakayokuwa katika siku ya Kiyama, katika mawanda ya hisabu. Kwa hivyo wakati unaposikia saumu imekubana, imekuemea, kumbuka vipi utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya hisabu na ndaa na kiu. Mtume akwambia kumbuka wakati ukiketi na ndaa na kiu kwamba kuna watu wanaoketi na ndaa na kiu katika ulimwengu hunu ambao hawamiliki chakula, ni mafukara, ni maskini. Pengine tu ukiambiwa kuna ndaa, ukiambiwa kuna kiu, huwezi kufahamu, kwa sababu wewe una uwezo, hujawahi kutaka chakula ukakikosa, hujawahi kutaka maji ukayakosa. Kwa hivyo ni mzito kufahamu maana ya mtu kuwa na ndaa, ni mzito kufahamu maana ya mtu kuwa na kiu. Kwa hivyo ipractice nafsi yako, keti na ndaa, ukihisi ndio utajua nini maana ya kuwa na ndaa, nini maana ya kuwa na kiu. Na utakapokumuona mtu ahitaji, utajua una jukumu gani katika kumsaidia. Sisi katika saumu, ndugu zangu wasikilizaji, tuko mbele ya fursa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa ili tuzilee nafsi zetu, tuzifanyie mazoezi nafsi zetu zileleke katika takwa. Na nafsi zetu zikishakupata takwa, takwa itadhihiri katika nyanja tofauti mbalimbali. Tutakuwa na takwa katika imani zetu, tutakuwa na takwa katika matendo yetu, tutakuwa na takwa katika matangamano yetu. Na hizi ndizo athari za saumu. Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu atuambia Qur'ani haina shaka ni mwongozo kwa wale wenye takwa. Wenye takwa ni watu gani? Ni watu wenye takwa katika nyanja tatu. Alladhina yu'minuna bilghaib, takwa ya kuwa na imani kumwamini Mwenyezi Mungu, takwa ya kukumbuka siku ya Kiyama, wayuqimuna salata, na kusimamisha sala, takwa ya ibada, takwa ya kutenda inayotakikana utende. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na huwa wakikumbuka na mafukara na maskini kwa kile wanachokipata wao wakawapa. Ndio Mwenyezi Mungu katika Suratul Asri akatwambia innal insana lafi khusr, kila mwanadamu uko kwenye hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wenye iman, sampuli ya takwa, wa amilu salihat, wakatenda matendo mazuri, ibada ni katika nyanja za takwa, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, wakashikana kijamii, wakasaidiana, wakasukumana katika subra na katika haki. Kwa hivyo saumu ya kulea wewe uwe na takwa, uwe na kinga, uweze kuitekeleza hii takwa katika nyanja zake hizi ambazo nimezieleza. Na ndiyo utampata al-Imamu Ali alayhi salam amuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ma afdalul a'mali fi hadha ash-shahr, ni amali gani bora katika mwezi huu? Pengine swala hili ukitembeza mabarabarani ukajaribu kufanya uchunguzi kuuliza watu, utapata majibu tofauti mbalimbali, na kila mtu atakayewafikiria kubwa. Mtu atakwambia ni kuswali sana, kuna mwingine atakwambia ni kuhatimisha Qur'ani, ukiweza kila siku kuhatimisha Qur'ani mzima, wengine atakwambia ni uweze kuswali usiku kucha mpaka asubuhi. Lakini tumsikize Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoa jibu gani. Imam Ali amuuliza, ma afdalul a'mali fi hadha shahr, ni amali gani bora katika mwezi huu? Mtume sallallahu alayhi wa sallam amjibu, amwambia alwara'u an maharimillah, ni kuepuka haramu, ni kuepuka maasiya ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu lengo la saumu ni kukulea wewe uweko kwenye takwa, uweko kwenye kinga ya kujilinda na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amali bora ya kutekelezwa katika mwezi wa Ramadhani ni kujitunga na maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo saumu. Na ikiwa hii ndiyo saumu, itatubidi turudi kwenye suala letu tuliloliuliza. Nini maana ya kuaga mwezi wa Ramadhani? Twaiaga saumu, hatuuagi wakati, kwa sababu wakati hauna tofauti. Nini maana ya saumu? Ni hii. Kwa hivyo sisi tunapoiaga Ramadhani haimaanishi kufunga mikoba, haimaanishi tufunge miswahafu tuirudishe kwenye makabati, haimaanishi misikiti ipigwe kufuli, haimaanishi tasbihi zirudishwe, bali yamaanisha ni kwamba sisi twatoka kwenye steji twaingia kwenye steji nyingine. Sisi twatoka kutoka kwenye asaumu riyadhi, saumu ya mazoezi. Hii si saumu tulioifunga. Twenda katika saumu alhaqiqi, twenda kwenye saumu ya kihakika. Tumfanya mazoezi siku 30 kwa zitu za halali, tumejipractice namna ya kuepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuingia uwandani, kila mmoja aipange kwenye namba yake, na kila mmoja ajue position yake, na kila mmoja aelewe majukumu yake. Sasa tutoe tulichokituma, tuingie. Na tutakapokufanya hivyo, tutaweza kuubadili mwaka mzima uwe ni Ramadhani, badala ya kuwa ni mwezi mmoja au ni siku 30. Tutaweza tukaifanya miezi 12 ni Ramadhani. Tutaweza tukawa sisi tutaishi katika hali ya saum, tutaishi katika hali ya takwa, tutaishi katika hali ya kuepuka yale ambayo ametukataza Mwenyezi Mungu na kutekeleza yale aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Na tutakapokufanya hivyo, tutakuwa sisi twafunga. Kwa hivyo kuiaga saumu haimaanishi saumu imekwisha, yamaanisha kwamba wewe watoka kwenye mazoezi ya saumu, umeijenga irada yako, uamuzi wako, umejenga zombo zako za kimwili sawa sawa, umejenga takwa yako. Sasa ionyeshe katika maisha yako. Na mtu akitaka kujipima kufaulu kwake katika mwezi huu wa Ramadhani, kutakabaliwa kwake ibada zake na saumu yake, ajipime akitoka kwenye mwezi huu atatokana na natija gani. Leo utasikitishwa na nyendo zimezongia katika akili za Waislamu, hususan barobaro. Leo utawapata watu wafanya uhuni, watu walewa, watu watumia drugs, lakini ukishakuandama mwezi mtukufu wa Ramadhani watupa kila kitu, kama wasemavyo wenyewe, watupa silaha zote. Ukatafutwa kanzu ikapigwa pasi na kofia ikiwa wavaa kofia, wengine wakaongeza na koti, wengine wakatafuta na bakora na simbo ya kutukua na tasbihi na msahafu ukakukutwa mavumbi, wakafanya ibada mpaka siku ile ukiandama mwezi kwamba kesho ni Idi, hutupa kila kitu, na ukawa wasikia kwa tangazo ihya yeo au ahya yeo, neno takatifu, neno ambalo kwamba la maanisha kuhuisha usiku kwa ibada, neno ambalo kwamba la maanisha kwenda kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ukisikia hiyo ahya, huwa sasa marungi yamezee kutayarishwa, vinywaji kila sampuli zimezee kutayarishwa, uvutaji kila sampuli umezee kutayarishwa, watoka dakika kadhaa tu huyamaliza, wewe warudi pale ulipokuweko. Nini maana hii? Ni maana kwamba wewe bado hujafahamu nini mwezi wa Ramadhani.
Ni maana kwamba wewe bado hujafahamu ni nini saumu. Ni maana kwamba wewe saumu haikufanya kazi yake wala haina natija yoyote katika kukulea. Na saumu ni madrasatun tarbawia, ni madrasa ya kimalezi inayotulea sisi tunayoifunga. Hii ndiyo hali tuliyo sisi. Kwa hivyo maana ya kuiwaga Ramadhani ni sisi twaiwaga saumu, na maana ya kuiaga saumu ni kwamba sisi twatoka kwenye mazoezi twaingia kwenye mambo ya kihakika. Na kwa mujibu wa jawabu hii tutakuya kufahamu jibu la swali la pili. Swali la pili latuambia tuna majukumu gani baada ya kuiwaga Ramadhani, baada ya kutoka? Tuna majukumu ya kukilinda hiki chombo tulichokiunda cha takwa, hiki chombo tulokitia chaji katika mwezi wa Ramadhani kiendelee na kazi yake mpaka miezi 11 imalizike, ili turudi tena katika mwezi wa Ramadhani tukitie chaji. Tuna majukumu ya kuubadilisha mwaka mzima utakaokuya uwe ni Ramadhani, kwa maana ya saumu, sio tena ya kuketi na ndaa, sio tena ya kuketi na kiu. Ni saumu usizini, ni saumu usijepe, ni saumu ya ulimi wako, ya kila kiungo chako cha mwili. Tumboni kwako kusiingie isipokuwa halali, mkono wako usitunde isipokuwa cha halali, guu lako lisiinuke isipokuwa kwenda mahala pa halali, ulimi wako usitetemeke kuzungumza isipokuwa ambayo kwamba ni ya halali. Ukiweza kufanya hivyo utakuwa bado wewe uko katika saumu. Al-Imamu Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib siku moja baada ya mwezi wa Ramadhani umemalizika, kumeswaliwa Idi, akitoka msikitini amewakuta watu huteza hufurahika. Akawaambia, hii si siku ya kuteka na kufurahika, hii ni siku kila mtu ameshughulishwa na rizalti zake. Malaika wa Mungu wakitizie misikitini, kwenye milango ya misikiti, tukitoka kwenye swala ya Idi, kila mmoja huwa ameshayulikana saumu yake imefanya kazi gani na natija yake ni nini. Kwa hivyo kila mtu leo ataka ajihisabu nafsi yake, na ni kipi alichotoka nacho katika mwezi wa Ramadhani na ni vipi ataweza kukikuza. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza mazoezi hakututaka tu moja kwa moja tuingie uwandani kupambana kihakika na saumu, bali alituamkua sisi kwa muda mfupi wa nusu saa au wasaa, ile asubuhi ya kwanza twende msikitini tukaswali Idi. Ni nini maana ya kwenda kuswali Idi? Unapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ile kwamba mimi nimemaliza mwezi wa Ramadhani, ni kwenda kutukua ahdi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimefanya mazoezi, nimejiunda kitakwa, zombo zangu ziko sawa sawa, na leo nimekuja hapa kwako kukuhakikishia kwamba msimamo ni ule ule, na ninachokianza katika maisha yangu yanayofuatia baada ya mwezi wa Ramadhani ni kukuabudu wewe, ni kukusujudia wewe, ni kurukuu mbele yako. Tukasimama muda mfupi msikitini ili tusitoke na kasi tukasahau tutokapo, ili tusianze mahali ambapo kwamba patatupumbaza, patatusahaulizisha na dhikrullah. Kwa hivyo pakuanza ni msikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, pakuanza ni katika ibada takatifu ya Mwenyezi Mungu ya kuswali. Mwenyezi Mungu anatuambia tusimamishe swala kwa ajili ya kumkumbuka yeye, na tutakapokumkumbuka Mungu pale tutakumbuka sisi twatoka wapi, twatoka kwenye saum, twenda wapi? Twenda kwenye saumu ya kihakika. Nini jukumu letu? Ni kutekeleza yale tuliyojifundisha. Ya Allah, tutatukua ahadi yao katika swala hii na tutapiga takbir, tukwambia wewe peke yako ndio mkubwa. Ndugu zangu wasikilizaji, hii ndiyo maana ya kuiwaga Ramadhani, na haya ndiyo majukumu yanayotufuatia baada ya kuiaga Ramadhani. Na hapa ndipo kunapopatikana natija ya aliyefaulu katika mwezi wa Ramadhani na ule ambaye kwamba amefeli. Tunapoiaga Ramadhani tukabiliwa na nukta nyingine ambayo hatuna budi pia nayo tuishirie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutufanyisha mazoezi ya saumu, mwisho au katika kutoka kwenye mazoezi haya kuingia katika saumu ya kihakika, alituwekea ibada nyingine toto, ibada ya zakatul fitr, zaka za fitr, ambao ni ibada ya kimali yenye sifa ya kijamii, ibada toto kama alama, kila mtu atoe kilo kadhaa, wenye kunena ni kilo 2, wenye kunena ni kilo 3, kwa ikhtilafu za rai za fuqaha. Ibada hii yataka kututanabahisha sisi moya katika malengo ya kijamii ya saumu ya kupeana na kukumbukana katika ndaa zetu, ili siku ile ya Idi tuhakikishe kwamba kila nyumba imeingia chakula, tuhakikishe kwamba kila nyumba vijana wameweza kufurahi. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea kitu kichache kama alama, sio mgomo, bali ni kutaka tu kututanabahisha kwamba toweni, hiki ni cha wajibu, lakini kuna mingi ambayo kwamba mwataka muyatoe kwa roho yenu safi, sio kwa kusukuma kwa ulazima. Zaka za fitri zimewekwa ili zijenge mafungamano ya kijamii yetu, zieneze furaha katika majumba, zisibakishe tumbo ambalo kwamba litatoka katika mazoezi haya likitarajia lenda kwenye kazi kubwa, tumbo kama lile halijapata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kitu cha kusikitisha, na tusikitishwa pia kunena maneno haya, lakini ni lazima tunene, ni kwamba ibada zetu nyingi za kidini zimekosa mwelekeo. Ndugu zangu, tukichukua mfano tu wa hizi zaka, sawasawa iwe ni zaka za fitri au ziwe ni zaka za mali, zimekuwa hazihudumikii tena malengo ya Kiislamu, kwa sababu hazitolewi katika misingi ya Kiislamu. Yo imekuwa sisi twatoa zaka ni kama shiar, ni kujitangaza, ni kwa ajili tu aambiwe fulani antoa zaka, lakini zaka zetu haziondoshi ufukara. Na huku tumeahidiwa na Uislamu kwamba hizi zaka ni chombo miongoni mwa zombo za kuondosha umaskini, ambao leo jangwa kubwa baada ya ukimwi linaokabili ubinadamu ni masala ya ufukara, yakifuatiliwa na uwinga na ukosefu wa elimu. Lakini hakuna zaka, hakuna zaka kwa maana ya misingi ya Kiislamu katika kutoa zaka. Hakuna zaka kwa maana ya misingi ya utoaji, kwa sababu si faradhi peke yake ya kutolewa, ile ni alama, ni tanabahisho kwamba pesa zitumike katika kusaidia watu, katika kujenga. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri wa mimma razaqnahum yunfiqun. Zote hizi zipande za aya zatuonesha sisi umuhimu wa kujengana, umuhimu wa kuinuana. Ndugu zangu wasikilizaji, haya ni masikitiko ambayo kwamba yataka yafikiriwe ikiwa sisi twataka kurudisha hali yetu ya Uislamu ya kihakika, ikiwa sisi twataka kuinuana, ikiwa sisi twataka kujengana. Leo angalieni pesa zinazotumiwa kwenye mambo ya kipuzi na matajiri wetu. Leo angalieni mambo ambayo kwamba hayana umuhimu wa mbee, hayana kipawa mbee, yanavyopewa kipawa mbee katika kutoa kwetu. Leo tuna watoto wetu wangapi wako maskuli, lakini wameshindwa na malipo, hawawezi kujiendeleza. Na matajiri wote tulionao katika ulimwengu huu wetu wa Kiislamu wa hapa Kenya, kama ambao hawako wala hawajui ni nini kinachoendelea. Jamii ya vundika, jamii ya kosa elimu, na elimu ndio msingi wa kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahishe na makosa yetu haya ili tupate kujirekebisha, hususa tukiwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tukiwa tumeweza kuzilea nafsi zetu, kuzikuza na kuzifahamisha yale yanayotakikana yafahamike. Tuanze saumu ya kihakika katika kila kitu katika maisha yetu. Na mbee ya mwezi huu mtukufu hatuna la kuzungumza lingine, tukiwa twautoka katika mwezi kama hunu, twaekelea katika miezi inayofuatilia, twatoka kwenye jukumu twenda katika majukumu. Hatuna budi tu uhutubu kama alivyouhutubu Al-Imamu Sajjad Zainul Abidin. Al-Imamu Zainul Abidin aliuambia maneno haya wakati alipokuwa auaga mwezi wa Ramadhani, na sisi twamtaba yeye tuuambie: Assalamu alayka ya shahra Allahil akbar, amani Juu yako ewe mwezi wa Mwenyezi Mungu mkubwa. Wa ya ida auliyai, na wewe ndio idi ya mawalii wa Mwenyezi Mungu. Mawalii hawangoji idi ya kuandama mwezi, kila siku katika siku za Ramadhani ni idi. Assalamu alayka kam min su'in surifa bika anna, amani yulako ni maovu mangapi yameondoshwa kwetu kwa ajili yako. Wa kam min khairin ufidha bika alaina, na ni khairi ngapi ambazo zimemiminwa juu yetu kwa ajili yako. Assalamu alayka, amani yulako, wa ala fadlika, na amani iwe juu ya fadla zako, alladhi hurimnah, ambazo tumekoseshwa. Wa ala madhin min barakatika allati sulibnah, na amani ishukie zile baraka zako zilizopita ambazo tumekoseshwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia saumu zetu, atutakabalie swala zetu, zisimamo zetu, atutakabalie zisomo zetu za kusoma Qur'ani, atutakabalie dua zetu, atughufirilie, awe ametujalia sisi ni katika wale ambao kwamba wamefaulu. Kwenye dua tunaonena ilahi, ewe Mola, faza saimun, waliofaulu ni wale ambao kwamba wamefunga zikafungika, wakaswali zikaswalika, ili tukatoka na ile natija. Mwenyezi Mungu atuambia la'allakum tattaqun. Ya Allah, ij'alna minal muttaqin, ij'alna minal muttaqin, ij'alna minal muttaqin. Na hapa sina budi ya kuwawaga ndugu zangu wasikilizaji, nikitarajia tutapambana wakati mwingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokutujalia kupambana tena. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا ربي صل وسلم.